Bado niko kwenye mtiririko ule ule wa ujamaa wa Kiafrika kwenye Ubuntu, kwenye African Socialism, ujamaa wa Kiafrika, usocialist wa Kiafrika ambao ni kwamba ukipata kidogo unawasaidia walio na kidogo chini yako ya wewe.
Chini yako.
Kwa hiyo na wewe unapata faraja hiyo, sio kwamba yani unanufaika kutokana na jasho lao, hiyo unanufaika tu heshima tu, lakini na wewe ni kama mfalme wa zamani wa Kiafrika, sio bwana? Anakaa nyumba ya tembe na watu wanaowatawala wanakaa nyumba ya tembe, anakula ugali na wanaowatawala wanakula ugali na yeye anakaa kwenye nyumba ile ile inayofanana na wale wanaowatawala. Sio kama enzi hizi kwamba mtawala anataka ajitenganishe kabisa, awe tofauti kabisa na wenzake.
Sasa hivi haiwezekani.
Kwa nini? Yaani kwa sababu kuwaongoza watu sio lazima kwamba yani uwe tofauti kabisa na wenyewe, kwa sababu huko nyuma tunajua yako ya makabila yaliyo mengi katika Afrika, kiongozi alikuwa anaishi maisha yale yale kama watu wengine, sio bwana? Hiyo mtemi alikuwa ni mtemi tu, ni mtu ambaye yani anakalia kiti, anaitwa mwenyekiti. Baada ya kukalia kiti mkatema, yani mkatoa maamuzi, basi na yeye anaenda shambani kwenye shamba lake. Na akitaka kujenga nyumba sawa sawa na watu wengine.
Anaenda kufanya kazi kama kawaida.
Yani akuweka uongozi iwe ni kigezo cha yeye kukaa afu akalishwa. Ndio maana Nyerere alikuwa anazungumza juu ya ujamaa, yani kwamba ujamaa wa Kiafrika ndio hivyo, yani hata kuongoza sio kwamba wewe uko tofauti unaweka yani mnasigana mno kiupato, yani kama sasa hivi tunavyoona, si ndio? Okay, yani viongozi wako huko wanaisha peponi, afu watu wanaowaongoza wako huko wamenyongonyea. Hii haiwezi kuleta, kwanza haiwezi kuleta umoja, haiwezi kusaidia watu wawe pamoja, wapambane pamoja na mabeberu wa nje. So, kwa hiyo mimi nafikiri hiyo nimeitumia hiyo kuijengea hoja ya maana kusudi isionekana kuzungumza juu ya mimi. Hii nyingine ulikuwa unazungumza juu ya nini? Ya
Kuna swala la kuweka pesa huko
weka, kwa sababu kuweka hela Uswisi maana yake ni kwamba unawanyima Watanzania hiyo, hata kama ni hela yako. Yaani inamaanisha hela inafanya kazi Uswisi.
Uswisi, inazunguka Uswisi angalia.
Sasa wewe afu unakuwa kiongozi wa nchi. Hamia huko basi. Hamia Uswisi basi. Sasa wewe unakaa hapa unapata huduma ya sisi, alafu wewe hela yako umeweka Uswisi. Maana hela ikiwekwa kwenye benki ndio inayochotwa na makampuni ya karibu karibu ya Uswisi na kuajiri Waswisi. Ukiweka hapa watu watakwenda kuikopa hapa na kuajiri watu hapa. Kwa hiyo yani huyu kwa kweli ni mtu hana uzalendo, ni mtu hana uchungu na Watanzania. Kwa hiyo mimi nilifikiri kwamba usalama wa taifa walitakiwa kujihusisha na mambo haya, yani walau katika kushauri huyu anaruhusiwa kweli awe waziri, huyu anaruhusiwa kweli awe mkurugenzi wakati hela yake ameweka Uswisi, huyu anataka kuwa mbunge, yani alafu hela yake ameweka Uswisi, ana uzalendo gani huyu? Mimi nifikiri ndio mambo anayotakiwa kuwa, lakini badala yake wakati mwingine unasikia kuna dhana ya usalama wa taifa kama watu ambao wako pale kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimebaki madarakani milele. Sasa hiyo sio kazi ya usalama wa taifa. Kazi ya usalama wa taifa ni kufuatilia watu ambao hawana uzalendo kama hao, hata kama wako ndani ya Chama cha Mapinduzi au kwenye vyama vyovyote vingine. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo swala lawama tuielekeze kwa rafiki zangu wa usalama wa taifa ambao kazi yao ni nzuri, ni kazi ya maana, lakini sijui kama wanaijua kwamba ni ya maana. Hii ni hoja imetoka kwa wananchi, imetoka kwa watazamaji, wasikilizaji, na mimi nafikiri ni kati ya mambo ambayo wananchi waendelee kudadisi, waendelee kudai kwamba vyombo vya dola kama usalama wa taifa, polisi, TAKUKURU, vyombo vyote, mahakama, vifanye kazi ya kitaaluma, zisifanye kazi ya ushabiki wa vyama, kwa sababu chama hiki kitakuwa madarakani safari hii, chama kingine kitaingia. Kwa hiyo huyu atakuwa madarakani. Nchi nyingine unasikia waziri mkuu ameshtakiwa, rais amesimamishwa, kwa sababu vyombo vya dola kama usalama wa taifa vinafanya kazi, havifuati kwamba nani yuko ofisini, kwa sababu hiyo ni nembo, hiyo ni nembo ya utaifa wa nchi. Haiwezekani ukawa wewe unashabikia mtu. Hapana, yani wewe ndio unatakiwa ndio muhimili wa uadilifu wa nchi. Kwa hiyo ni huzuni, lakini ni sehemu ya wananchi, kazi ya wananchi kuendelea kudai na kusisitiza kusudi huko mbele ya safari tuweze kurudi. Nimewahi kusikiliza mtu mmoja, kiongozi mmoja wa juu wa zamani aliyestaafu akilalamika sana juu ya mambo mengi ambayo Yanafanywa na vijana wa usalama wa taifa siku hizi ambayo enzi hizo ilikuwa ni huwezi kufanya, unanielewa?
Mm.
Kwa sababu walikuwa ni watu wamewekwa kwenye taaluma ya kufikiria nchi kuliko mtu yoyote.
Ni kweli, ni kweli.
Yani wala hawafikirii mtu, unanielewa? Kwa sababu mtu hayupo, yuko nchi na mwelekeo wa nchi ile na maslahi ya wananchi wako yaliyo mapana zaidi ya mtu mmoja. Ndio maana yani usalama wa taifa unaweza kashauri rais unakokwenda sio sahihi. Ndio wanaweza waziri mkuu huko sogea huko, sema huko hapana, sema kwa sababu sisi tumeajiriwa, ndio kazi yetu. Ni kama daktari, usalama wa taifa ni kama daktari. Sio bwana, kwa sababu daktari anakuambia bwana, hii acha kula nani nyama sasa, anza kula mchicha tu, sababu hii inavyoelekea afya yako itateseka. Sasa huwezi kuleta ubishi, unanielewa? Kwa sababu wewe ni mkubwa, unanielewa bwana? Kwa sababu usalama wa taifa ni vijana kama madaktari tu wa kawaida.
Mm.
Unaweza kuwapuuza sawa, amini, lakini watakuwa umewapuuza baada na wao wana njia kama unavyosema, wanaweza kapenyeza maneno yakapitisha kwenye magazeti kusudi ujumbe ufike. Wanaweza kapenyeza maneno yakafika kwenye wabunge walio makini kama Deo Filikunjombe, ujumbe ukafika. Kwa hiyo na wapo wanaendelea kufanya hivyo, wapo vijana wa usalama wa taifa wanaoendelea kufanya kazi kwa uzalendo na kwa uadilifu mkubwa wa taaluma, lakini inatia shaka inapokuwako mambo makubwa kama haya ambayo yani nchi za nje ndio zinalalamika kwamba hela yenu iko nje.
Mm.
Sasa haileti maana sana. Kwa hiyo labda tungemalizia kwa hii
Ni swala la kujivua gamba.
ya kujivua gamba, na wiki hii tunaona imekuwako maelezo kwamba masuala ya Richmond bwana, hii ni kanda ya zamani.
Mm. Sio kanda ya sasa, wakati hayajatafuta ufumbuzi bado.
Sasa hii ndio ninachosema mimi sishangai, amini huyo mheshimiwa msemaji wa serikali aliyekuwa anasema hivi simshangai, amini, kwa sababu ndio kawaida ya watu wa serikali. Lakini mimi nafikiri waandishi wa habari ndio mnatakiwa, nyinyi watangazaji, waandishi wa habari mnatakiwa kuwa makini, mnatakiwa kuwa macho ya wananchi, mnatakiwa kuwa wasemaji, ndio sauti za wananchi wasio na sauti. Unanielewa bana, kwamba yani hapana, kwa sababu kama tumegundua gesi na mafuta, lakini haya masuala ya nyuma ya ubadhirifu, ya matumiaji mabaya ya madaraka, ya ufisadi hatujayashughulikia, tunajenga kansa kwenye utawala, si ndio bana? Yaani watu wale wale watabaki, watatafuna hata hayo yanayokuja, hata na mafuta, hata faida ambazo zingetiririka zikaenda kwa kila mmoja za mafuta na gesi, inaweza kaendelea kubaki kwa watu wachache. Kwa hiyo ndio maana lazima tufuatilie hayo ya nyuma, tusiyaache, tusiseme kwamba haya yamekwisha. Na ndio nilikuwa na wakati mwingine wanasema kama Chama cha Mapinduzi kikubali chenyewe katika kujitathmini baada ya uchaguzi wa 2010 kwamba kuna watu walikuwa wamekichafua na kikawaita gamba, kwamba wajipime wajivue kama la nyoka.
Mm.
Sasa kama imefika mahali Chama cha Mapinduzi chenyewe kimeogopa wale, kimeamua kwamba kuwapamba, kuwasafisha, basi chenyewe sasa ndio gamba.
Mm.
Wananchi wanaweza kaamua kwa busara zao kwamba kama nyie kama nyoka umeacha kujiondoa kama gamba, wewe sasa nyoka mwenyewe ndio gamba. Kwa hiyo watu watakuondoa wewe mzima mzima, kwa sababu ni hiari yako. Au CCM au Chama cha Mapinduzi kiamue kirudi tena kama kilivyokuwa kimetangaza mwanzo, kiondoe magamba, kijisafishe. Lakini kama kimeamua kwamba hakitaki, sasa kama hukumu ya wananchi, mimi sio mimi, yani wananchi wanaweza kaamua kwamba kama wewe hutaki kuondoa gamba, basi wewe ndio gamba, unaondolewa. Kwa hiyo labda kuwasaidia hawa wasemaji wa serikali, kama mheshimiwa huyu aliyekuwa anasema mambo ya Richmond yamekwisha, lakini wakati bado tunaendelea, tutalipa hiyo advance, bado tu matatizo ya giza la TANESCO tunaendelea nayo. Sasa huyu anaposema hivyo, labda tumkumbushe tu kwamba haiishi masuala ya Richmond, hayaishi na Doans kwa matashi yake yeye, hapana. Yanaisha kama Watanzania watasema hivyo. Yeye kazi yake ni kuendelea kufanya kazi, ni kuendelea kutafuta majibu. Kama watu wanaendelea kuuliza juu ya Richmond, lazima serikali itafute majibu, isiwaambie kwa jeuri wananchi kwamba yani hii imeisha, hiyo ni kanda ya zamani, hiyo santuri ya zamani hiyo. Hakuna santuri ya zamani, kwa sababu santuri ya ufisadi ni santuri ya leo, sio ya jana, ni ya leo. Kwa sababu tunataka tuwe kadri tutakavyopata rasilimali kubwa kutoka gesi na mafuta, Ndivyo tutakuwa na hatari ya kubaranganya hapa na kubomoana. Angalia Nigeria kwa sababu ya mafuta, si ndio bana? Yaani hizi nchi za mashariki ya kati pale zenye mafuta, si ndio zina matatizo, si ndio bana?
Zina wana yeah.
Kwa hiyo kuwa na rasilimali nzuri inaweza kawa ni fursa ya kuunganisha nchi na wote kwa pamoja kwenda pamoja tukaenda mbele kwenye maendeleo, au.